Alright, my man. Ah, bwana, leo moja kati ya story kubwa nataka nishare nanyi washikaji zangu kwenye YouTube channel yangu hapa na Facebook na Instagram ni issue ya mkutano wa Young Africans. Tunajua Yanga kile ambacho kimefanyika amazing, watu walikuwa wengi, wanachama walihudhuria vizuri, lakini pia stories zikawa nyingi. Tumesikia mapato, tumesikia matumizi, tumesikia club jinsi gani inavyojiendesha, tumesikia pia vitu vingi na mipango ya Young Africans tutakajenga uwanja wao. Kwa vitu vingi vimezungumzwa leo, lakini kitu kikubwa ambacho pengine mimi hapa mwenyewe leo kimekuwa kama mshangao kwangu ni Yanga kuwa na thamani ya shilingi bilioni 100. Yani thamani ya Yanga ni shilingi bilioni 100. Yani miongoni mwa timu ambazo waweza kusema kwenye timu za Afrika Yanga zikana kana thamani kubwa, wakina nyuma Hal unazungumzia Mamelodi, lakini Yanga na thamani ya shilingi bilioni 100. Sasa mimi siongee sana, hebu tukamsikize Alex Mgongolwa, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya Young Africans, kile ambacho amekisema, alafu wewe na mimi tujadiliane hapa, au sio?
Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, nasimama hapa mbele yenu kwa niaba ya kamati ya mabadiliko ya Yanga ambayo imekuwepo ukiacha ile awamu ya kwanza, awamu ya pili mimi naendelea na uwenyekiti wangu na baadhi ya wajumbe kwa takriban mwaka mmoja sasa, zaidi ya mwaka mmoja. Na wajibu wangu kwa mchana huu wa leo ni kama mwenyekiti alivyokusha kueleza kwamba kamati hii imepitia mchakato mrefu sana. Awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Baada ya tathmini ya kina yale makampuni yote yaliyokuwa yameleta maombi kwa ajili ya kutaka kufanya kazi ya kuthamini klabu yetu, ripoti ya kwanza imeletwa, imefanyiwa mchakato, ya pili na ya tatu. Lakini taarifa za sasa hivi tulivyo, kampuni ya Claritas International ndio iliyopewa kazi hiyo, na kama nilivyosema tumefanya nao vikao mbalimbali, na kampuni hiyo napenda kutangaza kwa niaba ya kamati ya mabadiliko kwamba imefikia thamani ya klabu ya Yanga kuwa ni shilingi bilioni 100. Kama alivyosema mwenyekiti, hatua itakayofuata baada ya hapa ni hatua za kisheria ambazo zitatuongoza kuelekea katika soko la hisa. Kwa hiyo hatua mwafaka zitakavyokuwa zinatangazwa kulingana na michakato mbalimbali na taratibu za kisheria, basi ndugu wajumbe mtajulishwa. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Basi kwa kauli hiyo, manake Yanga ndio timu yenye thamani kubwa sana hapa Tanzania na hata baadhi ya maeneo Afrika na baadhi ya timu kubwa ambazo zipo. Pengine Simba wao tulisikia thamani yao kipindi kile ilikuwa ni bilioni 20, lakini Yanga ni bilioni 100. Na umesikia wale ambao wameweza kufanya hivyo, research imefanyika, evaluation imefanyika, tathmini imefanyika. Kwa hiyo Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100. Sasa sijajua wewe pia ukiangalia manake thamani inakuwa kwa vitu vingi. Inawezekana pia kuangalia ukubwa wa club, kuweza pia kuangalia source income ya club, lakini pia club wana assets zipi, pengine wanachama ambao wapo, nini ambacho kinafanyika, kwa vitu vingi. Kwa hiyo wangapi kama unakubaliana na Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100, niachie kwenye comment yako hapa, ama kama wewe pia una ubishi, wewe pia kama Tomaso, wewe pia niambie Jejemi Tomaso bwana, sikubaliani na issue hii. Endelea kuenjoy, endelea kufuatilia JamaTV.